Mbunge wa Matungu amechambua hiyo kitu vizuri, Mr. Speaker. Nafikiria kwa sababu bunge ndio imeanza, tulikuwa kwenye kitu inaitwa warm up, political warm up ya kibunge, Mr. Speaker. Hii maneno ya kukata wabunge, Mr. Speaker, pesa, Mr. Speaker, iko mtu alikatwa pesa huko Ukambani, Mr. Speaker, hati yako anachukua salary yake, Mr. Speaker. Na hatukuona hiyo pesa yake ilienda wapi, Mr. Speaker. Huyu alikuja akakuwa chairman ya UDA, alikuwa anaitwa nani? Muthama alisema pesa yake inakatwa, Mr. Speaker. Na hiyo pesa tuliona, Mr. Speaker? Hatukuona, Mr. Speaker. Kwa hivyo, Mr. Speaker, mimi kile naweza sema, Mr. Speaker, vile mbunge wa Matungu amesema hapa na mchambuzi wa sheria, Mr. Speaker, amesema vizuri ya kwamba, Mr. Speaker, kama 1.5, Mr. Speaker, inachukuliwa kama kodi, Mr. Speaker. Lakini nyumba, Mr. Speaker, utaratibu ya kununua nyumba, Mr. Speaker, inakuwa ni unakuwa na shamba, Mr. Speaker, unapewa title deed, Mr. Speaker, unapewa barua ya approval ya kujenga nyumba, Mr. Speaker, alafu unapewa barua ya kuingia kwa hiyo nyumba, Mr. Speaker. Hii maneno ya nyumba na kukatwa kodi, Mr. Speaker, ni tofauti, Mr. Speaker, kwa sababu ilianza ni nyumba, Mr. Speaker, 3%, Mr. Speaker. Wakati serikali iliona maneno ya 3% imekuwa moto zaidi, Mr. Speaker, wakatuuzia 1.5, Mr. Speaker. Sasa hii 1.5, Mr. Speaker, imeenda kwa mfuko ya KRA pale, Mr. Speaker. Na KRA, Mr. Speaker, mama mboga anatoa kodi pale, Mr. Speaker. Mtu wa bodaboda anatoa mboga yake, Mr. Speaker. Mtu wa kamera huyu pia anakatwa, Mr. Speaker. Hakuna mahali imeandikwa kwamba 1.5, Mr. Speaker, hii ni ya nyumba ya Ochieng Nyundo na hii ni nini, Mr. Speaker. Sasa utaenda kudai nani, Mr. Speaker, ndani ya kodi, Mr. Speaker? Wangeweka hivi, Mr. Speaker, maneno ya nyumba, Mr. Speaker. Kwanza wangetupatia title deed, Mr. Speaker, ya nyumba. Ochieng, title deed yako ndio hii, Mr. Speaker. Umekatiwa shamba Mandera, Mr. Speaker. Pili, approval ya county ya huko, Mr. Speaker, ndio hii ya kuonyesha nyumba ni hii, Mr. Speaker. Tatu, namba ya nyumba ni hii, Mr. Speaker. Kwa hivyo ngoja nyumba, Mr. Speaker. Lakini kama hakuna hiyo maneno ya nyumba, budget ya 1.5 inawekwa kwa nini, Mr. Speaker? Kwa hivyo hii njama wangetuambia tu mzuri, Mr. Speaker, kwamba tunataka kulipa deni, Mr. Speaker. Lakini Mr. Speaker, ukiangalia ile pesa tunatoa na deni ya trilioni 9, kwa sababu sijui walisema ni trilioni 9 ama 19, Mr. Speaker. Walisema ni ngapi? Walisema 9, Mr. Speaker. Na budget yetu ilikuwa trilioni ngapi? 3, Mr. Speaker. Sasa piga hesabu, Mr. Speaker, ukatekati watu shilingi 300, 150, hiyo namna hiyo, Mr. Speaker, mpaka trilioni 9, Mr. Speaker. Tutalipa mpaka lini, Mr. Speaker? Hii hesabu, Mr. Speaker, haiingii, Mr. Speaker. Tungeendelea kukopa tu deni, Mr. Speaker, kwa sababu, Mr. Speaker, kama ulishakopa deni, wewe endelea kukopa, Mr. Speaker, kwa sababu Kenya haiendi mahali, Mr. Speaker. Sasa hii ndio tunazaa, Mr. Speaker. Wabunge oi! Wabunge oi! Ukishaenda kwa duka, Mr. Speaker, na mwenye duka anajuanga unalipa deni, Mr. Speaker, na umesema unataka unga ya ngano, Mr. Speaker, siku hiyo hutaki kula ugali, Mr. Speaker. Mwenye deni anaangalia rekodi yako, anasema, "Ah, Moi alilipa sawa sawa, hiyo tick. Oh, Kibaki akalipa akamaliza, tick. Uhuru akalipa, akalipa nusu akaenda, tick. Ah, William tunaweza kuongezea kitu kidogo, Mr. Speaker." Aongeze ifike trilioni 18, Mr. Speaker, ili wasituweke na mzigo, Mr. Speaker. Kwa sababu hakuna haja ukae na deni, Mr. Speaker, na uko na njaa, Mr. Speaker. Heri ukuwe na deni lakini umeshiba, Mr. Speaker. Kwa sababu, Mr. Speaker, tuko na wajukuu, tuko na vitukuu, Mr. Speaker. Wajukuu watalipa, ni vile nyumba pia wanataka kutujengea. Akikata 300, Mr. Speaker, mpaka mwaka hiyo ingine, Mr. Speaker, wenye vyombo vya habari, Mr. Speaker, nitakuwa mwaka 140, Mr. Speaker. Afadhali achukue deni aongeze trilioni 9, Mr. Speaker, afanye kazi na amani, ajenge barabara, ajenge manyumba, Mr. Speaker, ile anataka kujenga, wajukuu walipe polepole, Mr. Speaker, badala ya kutumalizia, Mr. Speaker, hapa. Sababu gani, Mr. Speaker, hii 1.5%, Mr. Speaker, hii hesabu haituingii, Mr. Speaker. Mtu amefanya kazi, amebakisha miaka 5 aretire, Mr. Speaker. Unataka kumkata shilingi 3,000 ati unajenga nyumba ya milioni 3, Mr. Speaker, na amebakisha shilingi 300 miaka 5, Mr. Speaker. Ukipiga kwa mwaka moja, Mr. Speaker, utakuwa kwa hiyo mwaka 5, Mr. Speaker, utakuwa unamkata kama 80,000, Mr. Speaker, peke yake. Hii 80,000 itanunua nyumba, Mr. Speaker? Haiwezi nunua, Mr. Speaker. Kwa hivyo kama ilikuwa ni mbinu ya kuchukua kodi na kuongeza kodi kwa wananchi, Mr. Speaker, wangekuja tu kwetu direct waseme tunaongeza kodi, Mwakenya hawezi kataa kwa sababu tunatoanga kodi, Mr. Speaker. Hata wangesema wanataka 5% tungetoa, Mr. Speaker. Lakini expression na unajua msichana pia ukienda kutongoza, Mr. Speaker, unaenda tu na maneno kabisa, Mr. Hata kama hakuna pesa kwa mfuko, unaweka tu maneno kabisa. Unaweka maneno kwa masikio mpaka anaingia, Mr. Speaker. Lakini ukimwendea kama unatoa macho namna hii, ataenda na wewe, lakini pia atakuwa anaangalia kando huko, Mr. Speaker.
Ni vile sasa sisi watu wa Kenya saa hii tunapigwa maji na tunaangalia kando, Mr. Speaker, kwa sababu tumelazimishwa, Mr. Speaker, kutoka 1.5, Mr. Speaker, yenye kitu haikuwa, Mr. Speaker. Ili jambo, Mr. Speaker, pamoja na wabunge ambayo wametuuza, Mr. Speaker, sisi tunawalaani, Mr. Speaker, na tumewashtumu vikali kabisa, Mr. Speaker, wakuwe kwa Kenya Kwanza ama wakuwe kwa hii Azimio, Mr. Speaker. Kwa rais, Mr. Speaker, wewe ulienda kwa soko na ukauza sera yako na wakakubali, Mr. Speaker. Mimi siwezi laumu yeye kwa sababu ni kazi ya wabunge kukaa chini na kuangalia mipangilio iko namna gani, Mr. Speaker. Hii wabunge, Mr. Speaker, vile bado nasisitisha, Mr. Speaker, ambayo mchambuzi wa sheria, Mr. Speaker, mbunge wa Matungu atakuja kutuambia hapa, Mr. Speaker. Kama sisi Kenya tulikuwa tunajua uchaguzi pelewezi pelekwa Supreme Court, Mr. Speaker, na ikapelekwa, Mr. Speaker. Kwani bill haiwezi pingwa, Mr. Speaker, kwa sababu hakuna kitu haiwezi pingwa. Kila kitu inapingwa, Mr. Speaker. Na kama tujaridhika na hii kitu hii ndungu wamesoma juzi, Mr. Speaker, si tunapinga ama kuna mtu anapinga hapa? Unapinga ama unakubali? Na kama unapinga, Mr. Speaker, katiba haijatuambia tusipinge hii mswada ya kitu walisoma juzi, Mr. Speaker. Kwa hivyo wabunge wale hawakuenda, Mr. Speaker, na wale walitembea nje, Mr. Speaker, warudi huko bunge waseme basi sasa tunataka hii kitu irudiwe ama walete hapa chini kwa public participation, kwa sababu hatujaambia William asichukue deni. Ni yeye walikaa chini na Gachagua wakasema wataki deni. Sisi tunataka deni. Wakenya wanataka deni, Mr. Speaker. Enda chukua deni, Mr. Speaker. Kwa sababu huko nyuma 2013 alituambia watakopa na nchi haiwezi endelea bila kukopa. Hiyo clip nafikiria mtaenda kutafuta siku nyingine mtapata. Na bado tunapanga njama, tunapanga mipango ya kuchukua deni wakiwa na uhuru, Mr. Speaker. Ni nini imekuwa ngumu saa hii tusichukue deni? Ongeza ifike 18 billion trillion, Mr. Speaker. Tujenge barabara, tujenge manyumba, hospitali tupanue, tuweke manini, tufanye namna hii, tufanye namna hii, lakini unga irudi 100. Tutanunua unga aina nne kwa siku. Ama tutakuwa tunakula ngano kila siku, Mr. Speaker, ili kodi ifanye nini? Isirudi, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana, honorable member. Pigeni.